Kati ya vitu ambavyo vinamfanya mwanadamu yeyote yule aweze kushinda vita ambayo inamkabili hasa katika maisha, lazima awe na mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba anaishinda vita hiyo. Hakuna vita yoyote ile ambayo inaenda bila mpango mkakati. Miongoni mwa mkakati hasa wa taifa la Urusi kuweza kutafuta namna ya kuweza kushinda vita hii hapa ni mkakati wa kuweza kutumia silaha ambazo zinaonekana, kwa mfano bunduki, lakini pia makombora, mabomu na kadhalika na kadhalika, ndege na kadhalika, rasilimali watu na kadhalika, ndege ambazo hazina watu, teknolojia ya kivita. Teknolojia hii ya kivita mpaka sasa hivi kwa Mrusi imempatia mafanikio ambayo ni makubwa sana, ambayo mpaka sasa hivi yanaonekana. Lakini kuna sintofahamu sasa kwamba ni kwa nini mpaka sasa hivi Mrusi hajateka sasa maeneo ambayo yeye anayataka ili kuweza kuyaelejeza katika mahala pake, yaani ubavu wake, nguvu zake hazijamfanikisha za kivita hazijamfanikisha ili kuweza kumwathiri moja kwa moja huyu jamaa ambaye anaitwa Ukraine, yaani Zelensky. Kwa nini mpaka sasa hivi hazijamfanikisha? Ni swali ambalo ni gumu sana. Wewe hapo unaweza kufikiria kwamba anazo silaha nyingi sana na majeshi makubwa sana ambayo anaweza kumfanikisha. Ni kweli anaweza kumfanikisha, lakini kwa nini mpaka sasa hivi vita hii imekuwa endelevu na haina mafanikio yote yale? Hasa nikiangalia kwa Russia. Russia nachokiona ni kwamba anaua tu wanadamu na kuharibu miundombinu ya Ukraine. Lakini sasa Ukraine naye anazidi kuongeza nguvu za kutafuta washirika ambao wanamsaidia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba vita hii anaishinda. Tukijaribu kuweza kuangalia mpaka sasa hivi hasara ambayo Russia ameweza kuipata ni kuweza kuondolewa kwenye G7. Sio hivyo tu, uchumi wake umeweza kubomoshwa kwa asilimia kubwa sana. Hata hivyo, Marekani hata kama ametikisika kidogo kwa habari ya dola yake, bado ana nguvu za kuhakikisha kwamba basi anamuunga mkono Ukraine ili kuweza kuhakikisha kwamba anapiga hatua. Hata hivyo, ni taifa ambalo lina nguvu sana ulimwenguni, ambalo mpaka sasa hivi mpango wake mkakati ni kuweza kuitawala hata Russia yenyewe. Hivyo mimi labda nikuruhusu wewe uzidi kutoa maoni, lakini pia usikize kitu hiki hapa ya kwamba kati ya kitu ambacho pekee kinaweza kumfanya Russia aweze kushinda vita kama hii hapa, atumie mpango mkakati kama wa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni watu ambao huwa hawanyamazi kimya pale ambapo wanaona baya limetokea. Wao wanachokifanya ni kuweza kuonyesha kwamba wana nguvu na uwezo kwa njia ya kufanya intimidation, kwa mfano kutesi mitambo yao. Hilo linamfanya Marekani hata yeye mwenyewe kama adui pia wa Korea Kaskazini kuweza kukaa mbali, kwa sababu anajua ya kwamba huyu jamaa ana nguvu, akiviachia hivi vitu vyake vije huku, ni kweli tunaweza tukavikabili, lakini mwisho wa siku tutaweza tukaishiwa nguvu. Ndicho kitu ambacho Urusi anaweza kakifanya hasa katika vita hii hapa. Na Urusi anapaswa kuweza kugeuza macho kwamba sasa hivi adui yake sio Ukraine bali adui yake ni Marekani. Akigeuza macho tu hivyo tayari anaweza akashinda vita hii hapa. Anyway, mimi nimeacha tu haya hapa. Sijui wewe una mawazo gani ambayo hasa unaweza kuyachangia ili tuweze kujifunza wote na tuweze kuangalia kile ambacho hasa kinazidi kuendelea na kinajenga historia za ulimwengu. Na usipende sana kuchukua vile tu ambavyo unaona wenzako wanavipikapika. Hebu tengeneza vya kwako vya kwenye ubongo ili mwisho wa siku vitengeneze kitu ambacho ni kipya kabisa, ambacho hakika hakiingiliwi na maneno ambayo tunasikia kwenye vyombo vya habari, kwa sababu wakati mwingine vyombo vya habari vinaweza vikatumika kutengeneza kwao ili tu kumpatia ushindi mtu mwingine, na mwisho wa siku mnabaki mnaingia katika kugombana na kadhalika, afu mwisho wa siku ninyi nyote ni ndugu. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine. Kwaheri.